Dahari. Asante ndugu yangu Steve kwa kutusomea neno la Bwana. Tunashukuru sana. Hamjambo kanisa? Yes, ni furaha yangu kuwa hapa asubuhi ya leo na kushiriki pamoja na kila mmoja wetu. Umesikia mimi ni shemazi hapa kanisani, kwa hivyo naomba tukaribiane na ili tukaweze
kushiriki vizuri. So ni nafasi nzuri ya kusalimia mwenzako na kumvutia mkuje karibu, ndio tuweze kushiriki vizuri. Inakuwa mzuri sana hata wakati unahubiri hapa na unaona wale unahubiria wako hapa karibu na wewe, inakuwa baraka kubwa. Asanteni. Mwanzo ni kusema jina langu ni Henry Nyoroku kama vile umesikia, na nimeokolewa na Yesu na kufanywa mwanafunzi wake, ama kama venye tumesoma katika katekisimu, nikafanywa mwana wake. Na mimi nimeoa, niko na mke mmoja anaitwa Karo, na Mungu ametubariki na watoto wawili ambao wanaitwa Eden na Halea, na sisi ni washirika hapa GPC Kikuyu, na tunashukuru sana sababu tunaendelea kukua katika imani. Hapa kanisani huwa natumika kama shemazi ama asha, na ni furaha yangu kushiriki na kila mmoja wetu. So huu umekuwa mwezi wa misheni ama mission month, na tumekuwa tukiangalia kwa undani mambo ya misheni, na tukianzia kama venye nakumbuka, tuliona kuwa watu wako katika dhambi na Yesu amekuja kuwaokoa kutokana na ghadhabu ya Mungu. Hapo ndio tulianzia. Pili, tukaona kuwa wale ambao wataenda misheni ni wale ambao wameokolewa, wale ambao wametumwa na wale ambao ni waaminifu. Juma lililopita mchungaji alitusaidia kuona kuwa lazima tuende kupita mipaka ya kutosheleka kwetu, na leo tunaendelea kujifunza lengo kuu la misheni, na hilo lengo kuu la misheni ni kufanya watu wawe wanafunzi wa Yesu Kristo. Na kwa hivyo hilo ndio tunaangalia leo, lengo la misheni ambalo ni kufanya watu wawe wanafunzi wa Kristo. Naomba tuombe tena hata tukiingia katika neno. Yesu, tukushukuru kuwa wewe ni mfalme mkuu na umetufanya wanafunzi wako. Tusaidie kushika maagizo yako leo ya kuwafanya wanafunzi watu wote wa mataifa, huku tukiwafunza yote ambayo umetuambia. Tusaidie kufanya hivyo na ili sifa na utukufu zikurudie, ewe Mwokozi. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Mada kuu ya funzo letu asubuhi ya leo ni wafanye watu wa mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu kama alivyoamuru, mkiwa na uhakika kuwa atakuwa nanyi hadi mwisho wa nyakati. So mada kuu ya leo ni kuwa wafanye watu wa mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu kama alivyoamuru, mkiwa na uhakika kuwa atakuwa nanyi hadi mwisho wa nyakati. Katika kifungu tulichosomewa, Yesu alikuwa amefufuka kutoka wafu na akaenda kule Galilaya kukutana na wanafunzi wake. Na Biblia inatuambia kama vile tumesoma, walipomuona walimwabudu ama walimsujudu. Lakini pia neno linasema wengine wakawa na shaka. Na sitaki kunena sana sababu ya muda, lakini wakati ninaangalia hilo neno linanitia moyo sana kuwa kuna wenye walikuwa na doubt, walikuwa na shaka, lakini hiyo haikufanya Yesu aache kuwatuma. Na as a point of application here, ama kitu tunaweza jifunza ni kuwa hata ingawa wengine wetu huwa tuna mashaka, huwa tuna struggle na doubts pia wakati mwingine, Yesu bado anataka kututuma kwenda kufanya mataifa kuwa wanafunzi wake. Na Yesu akaendelea kuwaonyesha Kuwa alikuwa amepewa mamlaka yote, kama venye tumesoma 18. Alikuwa amepewa mamlaka yote na kuwa yeye ndiye mfalme wa mbingu na nchi, na hivyo basi chenye alikuwa anasema ni muhimu sana, na wale wanafunzi wanapaswa kutii yale maagizo yake, na si wale wanafunzi pekee 11, wale wote ambao watakuja kuamini kama mimi na wewe. Tukiendelea katika aya ya 19 na 20, Yesu anawaambia waende na kufanya wanafunzi watu wa mataifa yote. Na tunaona ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu.
kuwa amri kuu hapa
Lakini wewe utauliza, watafanya watu wa mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu namna gani? Na katika hizo aya mbili tumeona 19 na 20, tunaomba mambo matatu ama njia tatu ambazo wanafunzi watafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Na haya mambo matatu, moja ni kwenda kwa mataifa yote, enendeni,
kama venye tumesoma, enendeni.
enendeni, Jambo la pili
ni kuwabatiza ambao wanaamini, na jambo la tatu ni kuwafanya kutii maagizo yote ambayo Yesu amepeana ama alipeana. Na ningependa tuanze na jambo la kwanza ambalo tumesema ni kwenda kwa mataifa yote.
Kazi ya kufanya watu wanafunzi wa Yesu inaanza kwa kwenda kwa mataifa, sababu kuna watu wengi wa mataifa ambao hawajakuwa wanafunzi wa Yesu. Na kwa hivyo kama tunataka kuwafanya wanafunzi, lazima tuende pale watu wa mataifa wako. Na kama hao 11 walikuwa waanze pale Yerusalemu wakielekea Yudea, Samaria na kwingineko popote duniani kama tunavyosoma kwa maandiko. Na hata siku ya leo kuna mataifa mengi. Wale ambao wanafanya hesabu wanasema kama 7,000 hivi mataifa, people groups, nations, tribes ambao bado hawajamwamini Yesu, hawajajua Yesu, injili haijawafikia. Na kwa hivyo kama hao watu watakuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, lazima sisi ambao tumefanywa wanafunzi kwenda kwa hao mataifa. Na pia hata kwa yale mataifa ambao wameweza kusikia injili, si
kila mmoja ambaye ameamini Yesu. Hata hapa katika Kikuyu, si kila mtu ambaye anaamini Yesu,
si ndio?
Si ndio?
Na
kwa hivyo kwenda kwa mataifa inaweza maanisha mambo tofauti.
Kwa
mfano, inaweza kuwa ni kwenda kwa mataifa mengine kama vile ndugu yetu Mashua na familia yake na pia Mati wameenda kwa mataifa mbalimbali.
Hiyo
ni njia moja ya kwenda kwa mataifa. Njia nyingine pia ni kuombea wale ambao wametoka miongoni mwetu na kwenda kuhubiria wengine ama kuwafanya wanafunzi.
Na pia
kwenda itakuwa kutoa mali yetu kuweza kutumika kusaidia wengine kwenda na kufikia yale mataifa tofauti.
na Lakini
pia njia nyingine ya kwenda ni wakati tunahusika hapa kwenye tuko, ambapo tunaweza kusaidia wengine kusikia injili na kujua Yesu Kristo. Kwa hivyo hata hapa kanisani, huenda si kwenda huko tu nje, pia inamaanisha miongoni mwetu kuangalia nafasi ambazo tunaweza pata na ili kunena injili na wengine.
Na
pia inaweza kuwa ni pale kazini mwako ambapo unaenda kufanya kazi, kuna yule mtu ambaye unaombea na kumsaidia kujua Yesu Kristo.
na
Hiyo ni njia ingine pia ya kwenda. Na kama wewe pia ni mwanafunzi, unaweza kuwa na mwanafunzi mwenzako ambaye umekuwa ukiombea na kumsaidia na kumnenea injili. Hiyo pia ni kuenda.
Na
pia popote ambapo unaweza pata nafasi ya kuhimiza wengine katika injili. Kwa hivyo ningependa tuone jambo la kwanza, tutafanya wanafunzi watu wa mataifa wanafunzi wa Yesu Kristo wakati tunaweza kwenda na kunena injili.
Jambo la pili ambalo tunaweza soma kuwa tutafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu wakati tunawabatiza wale wanaoamini.
Na kwa hivyo
Na kwa hivyo wale ambao wanapokea Injili yapaswa wabatizwe kama ishara kuwa wamekufa katika dhambi na kufufuka katika Kristo, kama venye tunaona katika Warumi 6.
Na hii
Na hii ndiyo maana tunafanya ubatizo hapa kanisani, naona kama mara mbili hivi kwa mwaka, na ili wale ambao wote wamemwamini Yesu Kristo na wamefanya wanafunzi wake waweze kutii hili agizo la Yesu Kristo.
Na ili Lakini
Lakini Yesu hakuachia hapo, aliendelea kusema jambo la tatu ambalo pia ni muhimu, kuwa tutafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu kwa kuwafundisha kutii yote ambayo Yesu ameamuru.
Na hii ni
Na hii ni muhimu sana sababu tukienda tuhubirie watu na waokoke, alafu tuwabatize ama tuwabatize, tutakuwa tumetii nusu ya hii amri.
alafu ama That is
That is evangelism only.
Wakati
Wakati tunaenda tunawahubiria na wanaokoka na wanabatizwa, haijaishia hapo.
haijaishia Na ndiyo
Na ndiyo maana Yesu akaongezea kuwa wale ambao wamepokea Injili na kuamini wapaswa kufunzwa yote Yesu ambao amenena.
Na kwa
Na kwa hivyo inamaanisha wanahitaji kufunzwa Biblia yote, wanastahili kufunzwa neno la Mungu.
wanastahili neno la Na pia
Na pia ningependa uone kuwa si mafundisho tu, it's not just passing information, ni kufunzwa jinsi ya kutii yale maagizo ambayo Yesu amepeana.
si It's not ni Na hiyo
Na hiyo inakuja wakati tunasikia neno la Mungu na tunaweza kutii yale ambayo Mungu anatuambia katika neno lake.
Na hii
Na hii itakuwa namna gani kuwafundisha wengine yote ambayo Yesu ameagiza?
kuwafundisha
Ningependa kusema kama asubuhi ya leo wakati tunakuja service ama hata ile service nyingine ya Kiingereza ama hata midweek service wakati wa Jumatano tunakutana pale kwa mtandao, hizo ni nafasi za sisi kufunzwa jinsi ya kutii yale maagizo ya Yesu Kristo.
kama ama ama hizo ni Wakati
Wakati mimi na wewe tunaenda pale GG meetings ama mikutano ya vikundi vidogo, ni nafasi nzuri ya kuhimizwa na kukumbushwa yale Yesu amenena na ili tukaweze kutii.
ama
Na pia pale ukiwa nyumbani, kama wewe ni ukiwa pale nyumbani unaweza himiza, kama umeoa kama mimi, unaweza himiza mke wako na watoto katika Injili na kuwasaidia kukua katika Injili. Pia hiyo ni namna ya kuwafanya wanafunzi mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Ndugu yetu Steve, wakati uko pale shuleni, ukisaidia wale watoto kumjua Yesu na kumtii, unawafanya wanafunzi. Na kila mmoja wetu pahali huko, hata kama wewe ni mwanabiashara na unatumia nafasi yako mzuri kuwahudumia watu wako vizuri, na pia kupata nafasi ya kunena Injili, unawafanya wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hivyo pahali popote ambapo unaweza pata nafasi ya kusaidia mtu mwingine kumjua Yesu na kutii yale amenena, basi unatumika kusaidia wengine kukuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Basi wafanye wanafunzi mataifa yote kwa kwenda kuwabatiza na kisha kuwafundisha neno la Mungu. Yesu tukiangalia pale mwisho 20 anamalizia kwa kuwapa moyo kuwa wanapoendelea kufanya watu wa mataifa kukuwa wanafunzi wake, uwepo wake ungeandamana nao kila siku. Na hii ni ya kutia moyo sana. Na ukisoma katika Marko 16 inaonyesha vile wanafunzi wa Yesu walienda kuhubiri na Yesu akawa nao akithibitisha neno lake kupitia ishara nyingi. Na naomba kusoma Marko 16 aya ya 19 na 20. Marko 16 19 na 20 ambalo ni the other Great Commission passage. Inasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kulia wa Mungu. 20.
Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Na hiyo ndio nataka kusisitiza, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Na kwa hivyo tunaona kuwa Yesu baada ya kuchukuliwa na kurudi mbinguni, wanafunzi walipoenda, Bwana alitenda kazi nao, alikuwa nao, alikuwa miongoni mwao na kufanya kazi nao na kuthibitisha neno lake kwa ishara zilizofuatana na hilo neno. Na kwa hivyo tunajifunza nini pia the point of application? Kuwa wakati Yesu anakutuma ama ananituma mimi na wewe kwenda kufanya watu wawe wanafunzi wake, hata kuacha uende peke yako. Yeye ameahidi kuwa atakuwa nawe kila siku ukiendelea kutii yale maagizo yake. Na hii ahadi haikuwa ya wale 11, bali ni ya kila mwanafunzi wa Yesu ambaye anatii hii amri ya kufanya watu wanafunzi wa Yesu. Na hilo ndilo tunaweza kujifunza pale. Lakini tukimalizia, tunapaswa kujiuliza ama kukumbuka, mimi na wewe tunaweza fanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu kama sisi ni wanafunzi wa Yesu. Na kwa hivyo kama uko miongoni mwetu asubuhi ya leo na wewe hujaamini Yesu Kristo kama mwokozi pekee wa maisha yako, kuja kwake leo, umwamini leo, na ili kwanza akufanye mwanafunzi wake ama akufanye mwana wake. Na wewe ambaye umeokolewa na Yesu Kristo na kufanywa mwanafunzi wake, mimi nawe tunastahili kujiuliza kama tunatumika kufanya wengine wanafunzi wa Yesu ama kama tumezembea katika kutii hii amri ya Yesu. Na Yesu anakuita na ananiita mimi, na ili tukawe wale ambao wanatumika kufanya wengine wanafunzi wake. Na tuombe. Yesu, tunakiri wewe pekee ndiye mfalme wa mbingu na dunia. Mamlaka yote ni yako kama vile umetuonyesha kwa neno lako. Tusaidie ili tuwe watiifu kwa hii amri kubwa ambayo umepeana. Tusaidie na ili tuwe wale ambao wanaenda kwa mataifa na kuwafanya wanafunzi wako. Twaomba neema yako ituzidie na ili tuweze kutii yale ambayo umetuagiza. Na ni katika jina lako takatifu tunaomba.